Karibu sana mtazamaji wa Raia TV. Bado tuko ndani ya YMCA Kizingo ambapo tumekita kambi kuanzia asubuhi hadi sasa hivi. Leo ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kunafanyika hafla ya Educational Expo, Career Fair, na hapa tuko na one of the stakeholders ambayo ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa imesema sisi tunakuja kuambia vijana nini ambayo tuna offer, kwa sababu tunataka vijana wetu waweze kupata skills na tuko na deals kali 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 hapa. Kwa hivyo we were ready, they were ready to come and share with our youths in Mombasa. Karibuni sana, nitawapatia nafasi ya kujiintroduce na mseme mnatoka wapi. Sawa? Karibu sana.
Okay, thank you so much. I'm Carol Mwende from AFRITECH Training Institute. We are located at Tononoka, pale Methodist Church, and then we also have a branch pale Changamwe, hapo Shell, just opposite Post Bank, first floor.
Okay.
Yes, and we have different courses also. We have cosmetology, we have event management, we have hospitality, we have also graphics, computer maintenance, ICT, and many more.
Asante sana.
So my name is Peter Wanyoike and I am in charge of hospitality department at AFRITECH Institute. So that is where we transform lives and we change lives as we impact skills.
Thank you so much. Sasa mmeweza kutuambia nyinyi mnatoka AFRITECH Institute, na kuna kitu ambacho niliweza kuona kuwahusu nyinyi AFRITECH Institute ni kwamba nyinyi hamna qualifications, sijui mtu akuje na A, sijui akuje na B. Why did you choose to go that route of giving young people skills without even checking their alipata ngapi high school?
Okay, the reason behind, unapata au wenye maybe wako chini ya maybe C minor, huyo mtu amevunjika moyo juu maybe haja manage kupata ile grade yenye alikuwa anapata. So huyo mtu amevunjika moyo, lakini hiyo si end ya maisha yake. Kesho kuna maisha pia. Anaweza fanya any other skill. Skill ya mkono. Skill ya mkono ukifanya inakuletea, naweza sema inakuletea pesa kwa haraka. Kwa ajili ya nini? Skill itamsaidia at least yule mtu hata kama hajafanya maybe kama alikuwa anataka kufanya doctor ama mambo na nursing ama engineering, lakini amepata kosi ya chini amefanya na ikamuinua kimaisha pia akajiendeleza. By the time inafika kama let's say 2 to 3 years, anaweza hata jilipia hata school fees akafanya ile kosi yenye alikuwa anataka pia ya juu. Yeah.
That is very interesting. Tulikuwa na panel pale na tukaweza kuwa na discussions mingi sana. Unaweza sema nini ilikuwa takeaway yako kwako Bwana Wanyoike?
Yeah, my takeaway kutoka kwa panel discussion ni vile we can help those students wenye hawana school fees na pia wenye wanapitia some challenges like kukosa upkeep. Yeah, because that one nimekuwa in a campus setup na nimeona it's very common. Yeah, so I was so happy and excited about that. So how the government can come in and help those students to even cope up with their life in campus and even in colleges and TVETs.
Asante sana kwa hilo. Mambo mengi yamefanyika hapa siku ya leo. Ni nini ambayo unaweza sema imekuwa highlight ya mambo yote kwa kulingana na wewe?
Okay. Naweza sema ni kuna youth wenye wanataka mentorship sana na pia wenye wanataka hizi skills ziwainue. So wanaweza join colleges ama hizi vocationals waingie ndani. You can start even with hairdressing ama certificate hizi artisans. Yes, nimeona youth wengi hapa. Challenges mingi ukisikiza ni mambo na school fees ama nini, any other challenge, but mostly yenye nime highlight ni school fees. Of which unaweza pata yeye alikuwa anataka kusomea kitu yenye iko na fees iko juu. Lakini ukiangalia hizi courses za chini anaweza fanya kama ya short course ya 3 months ama 6 months na ikamuinua. Yes.
Thank you, thank you so much. Hawa ni representative kutoka AFRITECH Institute ambao wanasema transferring skills, changing lives. That is a very, very powerful. From learning to earning. Wow. From learning to earning. Hakikisha umeweza kuwatembelea kuweza kupata habari zaidi kuwahusu. Najua pia mko katika mitandao ya kijamii, si ndio?
Kabisa.
Mko social media kila mahali, AFRITECH Institute. Thank you so much for being here with us. Hapa katika Raia TV kuna kitu ambacho watu tunasema kwa kawaida. Wageni wetu wote wakija, huwa tunawaambia hivi, Raia TV mambo yetu tunafanya kufurahisha watu.
Alright? Hata nyinyi tumewaleta kwa sababu tunajua kuna kijana pale nyumbani anatafuta skill na mshampatia solution. Kwa hivyo mmefurahia. Hiyo ndo kazi yetu. Alright, Raia TV, pamoja tufurahie.
Pamoja tufurahie.
Thank you so much.